Na mtazamaji, karibu sana kwenye Gospel Climax. Mimi ni MethodChaz. Leo nipo live na mwimbaji wa gospel pia kutoka ukanda kaskazini, anaitwa Baraka Elias au unaweza kumuita Baraka Makirikiri. Sasa swali langu linaanzia hapo, kwa nini Baraka Makirikiri? Niambie.
Jina Makirikiri niliamua kuitumia pale nilipojaribu kutunga wimbo wa Makirikiri kama nitaweza kuimba. Kwa hiyo ilikuwa ni wimbo ambao nilikuwa na matamanio makubwa ya kuimba. Sasa mwisho wa siku nilipofanikiwa kutunga wimbo na kurekodi, nikaamua kujipa hilo jina.
Okay. Sawa, Baraka Elias ni jina lingine pia ambalo unalitumia, ila Baraka Elias ni nani hasa?
Jina Elias ni jina la babangu mzazi. Yaani ni babangu, yani babangu mzazi alinizaa mimi. Yeah.
Sawa, Baraka Elias mbali na muziki wa Injili ambao anaimba sasa hivi, anafanya kazi gani nyingine tofauti na hiyo?
Kwa mimi kazi ambayo nafanya ni kazi ya muziki tu kawaida na kazi zingine za kujitegemea, za kuajiriwa. Pale nasimama katika kampuni fulani inaitwa King Cola Limited Company, iko hapa Arusha. Nasimamia katika nafasi ya umeneja msaidizi katika hiyo kampuni ambayo inahusika na mambo ya kukusanya na kuuza vyuma.
Okay, tuzungumze kidogo kuhusiana na albamu yako mpya. Je, tayari imekamilika na imekamilika katika mfumo wa video au bado tu inapatikana katika mfumo wa audio peke yake?
Kwa video bado iko katika mfumo wa audio. Na matarajio kwamba mwezi wa kwanza nitaanza kutoa video kulingana na kwamba kwa sasa hivi kijani imeshaisha. Kwa hiyo tunasubiria kijani kishaanza ndio shoot video.
Kwa nini ukijani zaidi? Mbona hata kama ni kiangazi mambo bado ni mazuri zaidi? Au kwa upande wako wewe unadhani ukijani unaweza kuleta hamasa zaidi ya video yako kuweza kufuatiliwa?
Yeah, italeta mvuto. Kwa sababu unajua muziki inategemeana na mazingira ambayo unashutia video. Wimbo ambao unaweza ukashutia kwenye mazingira ambayo kidogo ni chakavu au kiangazi ni nyimbo ambazo imebeba ujumbe. Kama mfano wimbo wangu mmoja ambao nimeimba inasema Mungu nisaidie. Ni wimbo ambao niliutunga, nilikuwa ni katika magumu fulani, kwa hiyo inakuwa inaonyesha kitu kama vile mateso mateso hivi. Kwa hiyo ndio inastahili mazingira kama yale. Lakini kwa nyimbo zingine za hizi za ambazo ni za kutia moyo, kwa ujumla unaweza tukasema kwamba ni nyimbo za kufurahisha. Ukijani sana sana inahitajika pale. Inaweza kuleta mvuto au hamasa kwa watu.
Hivi kwenye gospel ama kwenye uimbaji wa gospel, wewe unaona kuna kitu gani ambacho hakipo kabisa na unatamani kiwepo?
Kitu ambacho hakipo sidhani kama ipo. Yeah.
Kwa kila kitu kipo sawa. Kipo sawa. Katika tasnia ya muziki wa Injili nikiangalia na aina ya nyimbo ambazo naziimba, naona nyimbo zako zimebeba ujumbe sana. Kwako wewe mtunzi wa kwako ambaye huwa anakushawishi sana au unaona aina yake ya utunzi ni bora kuliko wengine ni nani?
Msanii ambaye kidogo utunzi wake uko vizuri sana ni Joel Lwaga.
Kwa nini Joel Lwaga utunzi wake uko vizuri?
Utunzi wake uko vizuri kwa sababu sana sana analenga maadili na maneno ambayo anayaimba katika mziki ni maneno ambayo yako katika mazingira ambayo tunayaishi. Sasa unachukulia sasa wasanii wengine wanavyoimba, wanaimba tu kwa kuunga maneno ambayo za kufurahisha, lakini Joel Lwaga anavyoimba anaimba kwa mtiririko mzuri sana. Yeah.
Tukiangalia utunzi wako wewe unaufananisha na nani pengine?
Utunzi wangu sijaufananisha na msanii wowote, ijapokuwa kwa baadhi ya nyimbo. Kwa mfano ule wimbo wa Chakacha nasema Mungu nisaidie, nilifananisha na utunzi wa nyimbo za Rose Muhando. Yeah.
Tunaona katika utunzi wako mashairi yako, lakini vile vile aina ya utunzi ndani yake kuna ujumbe mwingi sana, lakini umeimba kilugha humo ndani. Nikinamaanisha kuna sehemu umeimba Kimasai. Unadhani kuimba kilugha ndani au mwimbaji kuimba kilugha inasaidia pia kuweza kufikisha ujumbe kirahisi zaidi?
Ndiyo, hiyo inaweza kufikisha ujumbe kwa jamii ya watu fulani fulani. Kwa mfano, mimi jamii yangu ni Masai. Sasa ninavyoimba Kimasai mfululizo, na ninavyoimba Kiswahili mfululizo, na kwamba kuna baadhi ya Wamasai ambao hawajui Kiswahili. Sasa watakosa ujumbe. Kwa hiyo niliamua kufanya njia ile ili wote wapate au ujumbe wafikie wote.
Una kitu gani ambacho unatamani sana kuweza kuambia hadhira ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na aina ya muziki ambao unauimba?
Kikubwa tu imarishe maadili, yani maadili iwepo. Yeah.
Mbali na maadili, unaona kuna kitu gani kingine ambacho endapo utazungumza kwa umma juu ya tasnia ya muziki wa Injili pengine kinaweza kikaleta nguvu zaidi?
Kikubwa ni maombi. Pasipo maombi hakuna kitakachofanyika. Yeah.
Okay. Wewe umesema ni manager msaidizi katika moja ya kampuni hapa mkoani Arusha. Muziki wako wewe umekusaidiaje katika kuhakikisha kwamba kazi yako inakuwa bora zaidi?
Inasaidia ingawa changamoto zipo, lakini inasaidia kwa kiasi. Ingawa bado mazingira hayajakaa sawa, lakini na imani ya kwamba yatakaa vizuri.
Muziki umekusaidiaje katika kazi yako?
Imenisaidia kwa sababu inanitia moyo. Pale ambapo sometimes nakata tamaa, nikirejea katika ujumbe ambao nimeuandika, nakuta baadaye inanitia moyo kwa njia fulani hivi. Yeah.
Watu wanawezaje kupata mfululizo wa nyimbo zako ambazo umekuwa ukiziimba na tayari zinapatikana katika audio pia?
Tayari zinapatikana kwenye audio, ila njia ambayo kwa sasa hivi natumia ili watu waweze kupata nyimbo hizo ni kwa njia ya WhatsApp. Kwa sababu kwa njia ya YouTube bado mambo hayajakaa sawa.
Modern Gospel ni aina ya nyimbo ambazo zinasikilizwa sana hapa nchini Tanzania. Modern Gospel endapo itasikika kule vijijini, unadhani inaweza kaleta impact kama nyimbo hizi ambazo tumezoea za gospel ambazo tunazisikiliza maeneo ya vijijini?
Yeah, inaweza ikaleta.
Kwa nini?
Wengi wataokoka kupitia nyimbo hizo.
Na unadhani kwa nini Modern Gospel inasikilizwa zaidi maeneo ya mijini na sio vijijini?
Sijakuelewa kidogo kwa upande wa
Nasema kwamba kwa nini Modern Gospel, yani ule uimbaji wa kisasa, unasikilizwa zaidi maeneo ya mijini na sio vijijini?
Inategemea na teknolojia ilivyofikia. Kwa sababu wengi kwa sasa hivi wanapenda sasa hivi, yani sasa hivi wanapenda sana sana kuimba mziki ambao ni wa kisasa, kwa sababu ndio mtindo ambao unaendelea kwa sasa. Yeah.
Ukiomba utoe ushauri kwenye tasnia ya muziki wa Injili, unaweza ukatoa ushauri gani na katika eneo gani?
Ushauri ambao ningependa kuwashauri wanamuziki ni kuimarisha maadili, kwamba katika video ambazo wanazitoa wawe wanaonyesha maadili, kwa sababu maadili ndio kila kitu. Muziki pia inaendana na mavazi ambayo unavaa. Unaona? Sasa unakuta wengine gospel wanaimba, lakini matendo yao jinsi walivyovaa haiendani na gospel kama ilivyo. Yeah.
Ni mwimbaji gani mkubwa na kushawishi sana kuweza kufanya naye kazi?
Mwimbaji mkubwa ambaye anishawishi kufanya naye kazi ni mtu kama Paul Clement, Emmanuel Mgogo, Joel Lwaga na Goodluck Gozbert.
Okay, sawa. Mara ya mwisho kuwaza kwamba hawa watu nataka nifanye nao kazi na ukatamani kuweza kuwasiliana nao na ukawasiliana nao ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni mwaka huu, ulikuwa ni mwezi wa 5 kama sikosei.
Uliwasiliana na nani?
Nilijaribu kuwasiliana nao kutafuta mawasiliano kwa njia ya Messenger kupitia Facebook, lakini ilishindikana. Yeah.
Ukikutana na Paul Clement sasa hivi, unaweza ukazungumza naye nini?
Ninaweza kuzungumza naye na kumuomba kufanya naye collab kupitia nyimbo zangu.